Yo, what's up, ladies and gentlemen?
This is Mambo Mseto na mzazi Willy M. Tuva.
Just how I like it.
Mambo Mseto, round ikiwa ni ya tatu na ya mwisho. Natumai kwamba uko poa pale ambapo unasikizia Mambo Mseto. Welcome to the show once again. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki. Hapa ndo unapata habari kujua kitu gani ambacho kimejiri. Leo ni siku ya Hip Hop Tuesday, yani unasikia hits kali za hip hop. Ndio maana DJ Flash pale pembeni anakupatia vitu ambavyo vimedata, yani vitu ambavyo vinadatisha. Alafu ndani ya nyumba leo niko na magwiji wasanii ambao wanakwenda kwa jina la Washamba. Right?
Wenza. Yeah.
Alright, so kakangu leo inakuwaje? Habari za muda wa siku kadhaa ambazo zimepita, japokuwa tunapatana patana yani viwanja yani.
Niko mzima manze. Bado wananiita Smalls Lito.
Wanakuita? Aha. So Smalls Litho, sema nao mtu wangu, mafans wako wanakusikiliza sasa hivi, eh?
Yeah.
Inakuwaje?
Manze, leo na kitu mpya kwanza, yani just for you the believers.
Ah.
Manze kitu devolutional.
Naam.
Yeah man.
Hivi ndio tunafanya. Kwa hivyo kile ambacho kitakuwa kinafanyika ni kwamba utakuwa unatambulisha kazi yao, lakini unajua jinsi ambavyo tunafanya hapa. Unapata nafasi ya kuweza kusikiza mistari. Nataka tuanze na hii.
Yeah. DJ Flash. Au sio? Hip hop hook up. Umebeat Joe Morio, umesota, umenyang'anywa kimongorio, unakopa. Nasikia siku hizi upandi City Hoppa, imekubidi upunguze pride, board boda boda. Mtu wangu msoto umekushika kama tatu, umekonda kama msee wa matatu, umechapa na hata hauna do, unataka kwenda kula nyama kanivo. Hiyo ni noma, hauna meno, uko 40. Ukiwa flat mimi nitakutolea ploti. Uko na life boy lakini uogi, you die by the ganja ukiinsist kuwa gondi. Uko na mresh lakini tobwati kende, unataka umpeleke hadi chicha batine chingende. Engo gakiogo nkane lio moisioyo inafaa grow amwagiwe oboyo. Umebeat jo, umechoka, umenyang'anywa kimongori, unasota, umesota, au sio? Yeah, yela yela, mambo mseto.
Right? Right, tunaendelea bado tunadondoka. Sasa hivi tunampisha mwingine ambaye anakuja kutema.
Sio.
Unaweza anza kwa kuwapatia intro yani.
Au sio? Ni Kev Mamba kama kawa nawakilisha Washamba Wenza. Au sio? Na hivi ndio si ufanya daily, au sio? JJ JJ JJ, aha. Yeah, come slow bro no ukujo no mayo mistari flow wa kibao zinatemwa so kaka brother karada juu kibanja mbaya kuna madhara inaweza kuandama yani ile mbaya tumejiamini mistari shinda KDF Somali na si utani kani speed ni KBF Ferrari kule tumetoka wa mbali wala mita far away na still my true soldiers chasing for better days hakuna time ya kupoteza kuchangamka ndio form music chase hizi meda kailenganya mecrom ni kugondoa watiaji na kubeba washikaji wasiopenda ubinafsi na wanatambua unity ni stupidity kuona majority vile wanaringa hawatoshi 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 mboga hawatoshi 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 mboga na hivyo ndio si wa show every day ndani ya Mambo Mseto, au sio?
Right? Don't you just love them? Don't you just love them?
Yeah.
Wanaitwa Washamba Wenza. Anakuja watatu ambaye anakamata mic, sema.
Ha, unaongea na Benady Inady, big up DJ Flash. Yeah, this is what we do in the hip hop. Twende, ka unataka kuachieve your dream, acha kulala. Inzi unda asali chacha ufala. Ini town we mzee ama kijana, tukipotea njia si utengeza barabara. Nimerudi kwa uwanja, mchezo tikitaka. Wako zile za mzee come fast. Yeah, yeah. Mambo Mseto.
Right.
Twende. Eyo, immediately unasikia bell round 2, go straight to the point and throw in the towel. The heavyweight punchline, Floyd Mayweather, I swear ni the return of that June July Mayweather. Wanaingiza tu baridi, mimi noma ka kuingia basi siku ya Idi, mimi noma utanisikia kwa mabana vijiji, mimi noma wanajua na hii ligi bado mbichi. What's up?
Yeah. Hivi ndo tunaharibu mtu wangu Hip Hop Tuesday, siku ambapo Washamba Wenza wanawakilisha live kwenye Mambo Mseto. Big up sana kwa ambao umetune in popote pale ambapo una tune in. Asante kwa wale ambao wako nasi kwenye Twitter @RadioCitizenFM pamoja na Smalls mkale wao.
Yeah.
Au sio?
Alright, chukua nafasi kwanza Smalls, yani kuongea nao. Unajua yani mwapatie mistari yani wamedata yani.
Manze.
Ukicheki response watu wanasema tu ni shida. Lakini napenda uchukue nafasi at least kuweza kuambia yani mazee mawili matatu. Kuna mtu ambaye anakusikiza online, kuna mtu ambaye ndo kwanza leo labda amepatana na wewe. Especially kwa wale ambao wanasikiza online kutoka sehemu zingine nje ya Afrika Mashariki.
Yeah.
Unaweza kuwapatia muhimu sana kuweza kupata profile information kuhusiana na kundi zima la Washamba Wenza.
Personally mimi naitwa Smalls Lito, yani lakini kwa government names naitwa Nyakundi Jim. Au sio? Nawakilisha Nyanchwa City, Kisii manze. Au sio? Pia nawakilisha Rongai, Dandora na mitaa zote Nairobi, yani big up. Alafu Washamba Wenza ni crew ya mtu tatu. Flames ambaye ndo yuko hapa hivi leo na Kev Mamba na Smalls Lito.
Okay.
Yeah man.
Yaani mnaua mbaya.
Mbaya.
Anyway, kikubwa ni kwamba jamaa wana kazi yao mpya hivi ambao watakuwa wanaitambulisha, tutakuwa tunakuja kuisikiliza. Lakini kwanza ningependa kujua brother, hivi ushaitumia huduma ya boda boda?
Nishaitumia.
Hebu nipatie experience yako na boda boda.
Yangu ijakuwa rough manze.
Hata poa, hizo poa ndio nataka.
Boda boda ni ride nyingine, unajua kitu ambayo hujui ku ride, Alafu uko juu yake mtu wangu na unatamani yani, alafu raha kweli.
Unajua ukienda Kisii, ukienda sehemu nyingi sana, mijini, sehemu mitaa, unapatana na jamaa wa bodaboda. Leo kwenye Mambo Mseto tunatoa yani heshima kwa madereva wa bodaboda. Najua kwamba wanatusikiliza, tunapenda kuheshimu hao jamaa kwa sababu wanatusaidia sana kwa vitu vingi sana. Usafiri wanarahisisha sana. Mimi nakumbuka Flash ashaipata huduma ya bodaboda wakati ambapo alikuwa kweli anahitaji. Yani yupo kwenye jam, gari hazisongei, anahitajika kuwa kwenye kazi, na inabidi akwende kasi, lakini hakuna njia ya kupita isipokuwa jamaa wa bodaboda ndio alimsave. Kwa hivyo salute kwa jamaa mmoja wa bodaboda anaitwa Dagi, na mabodaboda wote. So sasa hivi tunaingia kwenye mitaa kidogo tuseme na jamaa wa bodaboda. Unajua hao watu wa bodaboda wanapitia changamoto nyingi sana. Usione kwamba wanafanya kazi ukafikiri kwamba ni kazi rahisi. Kuna changamoto ambazo wanapitia. Kwa hivyo let's hear them. Unajua, alafu tutakuwa tunarudi na Washamba Wenza, Mambo Mseto kama kawaida. Ukisikia huo mdundo ambao umeshiba unajua ni Mambo Mseto unaisikiliza mazee. Hapa tukupatii njaa, tunakupatia vitu ambavyo vimejaa, yani vitu vitamu vya Afrika Mashariki. Hip hop tunawakilisha Hip Hop Tuesday, ndio maana leo nawakilisha na wakali hapa, niko na Washamba Wenza pamoja na Benady Inady. Hii ngoma ambayo imetoka sasa hivi ni kazi ambayo imefanywa na Benady Inady. Kama utakuwa mwenye kumbukumbu za haraka, najua kwamba utakuwa unakumbuka kuna kipindi fulani tulikuwa naye hapa, akaja akadatisha sana, aliacha gumzo sana kwa sababu ya kazi ambayo anafanya na jinsi ambavyo anafanya muziki wake. Benady Inady ni mmoja kati ya wasanii wa hip hop ambao wako tofauti. Yaani ukisikiza jinsi anavyo flow, yani huwezi ukamlinganisha na nani. Unajua ni msanii ambaye yuko kivyake vyake. He's here, right here kwenye Mambo Mseto na unapomsikia. So mshikaji wangu, inakuwaje tokea last time tuwe pamoja hapa?
Mpaka saa hii mtu wangu bado kazi inaendelea. Kuna mavideo kadhaa nimetoa. Nilikam nikafanya launch pale Tribeca.
Yeah. Naam.
Saa hii kuna ngoma nimetoa mimi, Kebo K-Force na kijana anaitwa Bilari Samaluchi.
Aha. Okay.
Inaitwa Noma Sana, hiyo utawachezea kwa show wakati mwingine. Leo nataka tuongee kuhusu show.
Aha.
Tuko na show inakaa hii weekend na itakuwa commemoration ya Bobby Slick ambaye ni alikuwa K-Force.
Yeah. Aha.
So watu wajitokeze. Smalls ataongea zaidi kuhusu hiyo show juu yeye ndio ako na info kabisa.
Okay. Kwa wale ambao hauna kumbukumbu za haraka, nitakufahamisha tu kwamba kuhusiana na Bob Slick, msanii ambaye alikuwa anafanya hip hop vizuri, anafanya hip hop yani amekuwa akirepresent vizuri, alituacha hivi karibuni, na naweza nikasema kwamba support ya Mseto kwenye hii shughuli yani ni kubwa sana, kwa sababu kama unavyojua kwamba hii ni nafasi ambayo tunafaa kumpatia, kumuenzi. Kwa hivyo washikaji ambao mna film zikiwa hip hop, yani katika kumuenzi mshikaji inakuwa fresh kuweza kujitokeza kuweza kusupport muziki wa hip hop hapa nchini Kenya na msanii ambaye alitutoka, unajua. So naamini kwamba Smalls mwenyewe ijapokuwa kwenye kimwili pia unaonekana Smalls hivyo hivyo.
Mwili ni Smalls lakini akili bigs.
Akili ni big.
Akili bigs.
Kama ya Notorious.
Bana, pia ni notorious.
Yenyewe nao ni Notorious. Anyway, hebu tueleze kwanza kuhusiana na Slick, yani wewe unamzungumziaje mshikaji?
Slick, yani Slick sikuwahi pata chance ya kufanya naye kazi, lakini ni mtu nililook up to sana, yani sababu ya yani on the flow side of things, alafu na ile sense ana make kwa mistari zake, yani hakuna ngoma ya Bobby unaweza sema tu alirap tu. Unajua yani yeye yani alikuwa na kitu ya kusema kwa every other song. Kama walifanya na Emmanuel Jal na Na dada fulani hivi. Ngoma noma sana hiyo.
Okay. So hii shughuli ambayo inafanyika naomba uigusie kidogo.
Hip Hop Hookup you happen once every month huko Sarakasi Dome kuanzia saa 8 mpaka saa 1. So this time round ina happen this Saturday on 28th. Kuanzia saa 8 mpaka saa 1 kutakuwa na yani almost the whole hip hop fraternity itakuwa huko: Octopizzo, Rabbit, Khaligraph, Oxide, Benady Inady, Kev Mamba, Ananda, kila mtu atakuwa in the house, watu wa come through.
Okay.
Tunaenda kucelebrate life ya mwenzetu ambaye ametuacha, lakini is not fallen yet, yani bado tuna mistari zake, bado tuna meditation yake itatu guide through.
Aha. Unaweza kumbuka baadhi ya mistari ambayo yani hauwezi sahau ya mshikaji ama punchlines ambazo huwezi sahau ama ngoma yoyote ama kitu ambacho yani unaweza ukasema kwamba unamkumbuka nacho ama kiujumla jumla, yani vitu gani ambavyo yani huwezi ukasahau kuhusiana na mshikaji Slick?
Bobby naweza sema ni alikuwa mtu wa watu yani. So ile kitu mimi nakumbuka na Bobby yenyewe ni heart yake ilikuwa ni ya kugive na always pia kuspend na watu yani, alikuwa mtu wa watu sana.
Aha. Alright, so tuna mwenzi namna hiyo mtu wangu kwenye Mambo Mseto.
Yeah.
Kama unavyojua ni kwamba ni hip hop hookup ambayo itakuwa inafanyika, na ili kuweza kutoa support zako, unajua kwamba kusupport muziki wa hip hop sio kusikiliza tu. Unapokuta kwamba kuna mkusanyiko wa wakali wa hip hop na ukisikia vitu ambavyo vimetajwa vina kuwa pamoja kwa ajili ya kumwenzi huyu msanii wa hip hop pale Sarakasi Dome Jumamosi, inakuwa fresh kama tunaweza tukajumuika pamoja wote. Anyway, pamoja twende mseto kama K maze. Right, mazeni mzigo umeusikiliza hapo kutoka kwa wakali wasanii wa Peeps hapo, umemsikiza Wyre, umemsikiza Prezzo, Calvo Mistari na wengine kibao ambao wamekaa kwenye hiyo ngoma kuifanya ishibe, yani iwe fresh kama unavyosikiliza. Mambo Mseto ndio unaisikiliza show nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki ni hapa. Usiondoke mtu wangu, maana tuko na mengi sana ambayo tutakuwa tunakupatia. Niko na wasanii, niko na Washamba Wenza live kwenye show pamoja na Benady Inady ambaye ana kazi yake mpya ambayo anataka kuidondosha. Uko tayari kusikiliza huu mzigo? Nafasi ndio hii hapa. Benady Inady, sema nao.
Yeah, big up watu wote wa In Town Flag 42, big up Kevo K Force Bilari. Ngoma inaitwa Noma sana mtu wangu, twende kazi.
Noma sana. Noma sana ndio inadondoka. So sikiliza hii kazi alafu kumbuke tu kwamba so mshikaji ni
Kev Mamba hapa, au sio?
yeah, Kev Mamba, si unajua jinsi ambavyo ana represent, yani mimi napenda jinsi ambavyo ana flow, yani ma freestyle yake ya shida ni noma sana.
Au sio?
So Kev Mamba ana kazi yake ambayo ningependa uchukue nafasi kuweza kuitambulisha.
Au sio? Hii ni kazi yangu mpya inaitwa Mambo Beard. Hii ni wale wote wana mabeard, au sio? Yani be proud of your beards. First of all nasema RIP Bobby Slick, tupatane next Saturday, this Saturday, this coming Saturday Sarakasi Dome kuanzia saa 8 mpaka 6. Na hivi ndo tunakaa mkushua hii story, au sio? Juu nilitry kufuga umbwa, hiyo ikanishinda. Nikatry pia sungura, hiyo ikanishinda. Dush pia nilitry na bado ikanishinda, nikachoose acha zikae na mandevu nikazifuga.
Mambo Beard.
Karibu sana Mambo Beard, au sio?
Yeah. Sikia. Na hapa ndani ya Mambo Mseto tunazidi kuacha watu, yani Mambo Mseto ifanye watu wawe msoto, unajua eh? Mambo Mseto tunazidi kutajirisha zaidi, na ndio maana niko na msanii ambaye leo ndo anatufungia kazi. Tukiwa tunamaliza lazima tuseme bye bye, asante kwa kutusikiliza, lakini tutakuwa tunaacha na mzigo mzito kutoka kwa msanii mzito Smalls, sio mdogo tu kimwili, huyu jamaa ana akili kubwa, yani is level kama ile silaha ya hatari. Tambulisha mzigo.
Hii ni ngoma mpya manzee, to my believers, mafans wangu wote Kisii, Nyanchwa City. Hii ni my city manzee. New music, au sio? DJ Flash, twende kazi.
E bwana, mambo vipi? Wananiita mzazi Willy MT, niko full siko MT. Ungana nami katika Mambo Mseto Radio Citizen kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 na kuletea muziki wa Afrika Mashariki, naibua vipaji vya wasanii ambao wanaibukia, na isitoshe pia na kuletea wasanii ambao unawakubali. Kwa hivyo kwa mahojiano ya ukweli, mahojiano ya wasanii ambao unawakubali, kwa kupata kujua kitu gani ambacho kimejiri, usikose kusubscribe kwenye Mseto East Africa YouTube channel, na pia unaweza ukatufuata kwenye mtandao msetoea.com. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.